Wamelidhalilisha sana bunge lako. Eti bunge hili halifanyi kazi yake sawasawa, linaingiliwa na serikali, halina tija yoyote. Nataka niseme yafuatayo. Ibara ya 62, Mheshimiwa Spika, na ninakupongeza sana wewe Mheshimiwa Spika, Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge. Ibara ya 62, Mheshimiwa Spika, ndio ibara iliyokuweka wewe na bunge lako hili tukufu na sio mtu. Lakini Mheshimiwa Spika, unapimaje tija ya bunge? Hupimi tija ya bunge kwa kelele nyingi ndani ya bunge. Hupimi tija ya bunge kwa kuleta fujo na kupambana na askari ndani ya bunge. Hapana. Hupimi tija ya bunge eti kwa kufunga midomo ndani ya bunge kwa plasta na kuvaa nguo nyeusi. Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Waziri, nakuongezea muda.
unapima.
Kwa hiyo hebu endelea vizuri. Endelea Mheshimiwa Waziri. Endelea Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, ninaomba niseme unapima tija ya bunge kwa namna bunge linavyoongoza shughuli za bunge na shughuli zinazojadiliwa ndani ya bunge zina manufaa kwa kiasi gani kwa Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni nani mbunge hapa atakayesimama ambaye hatashukuru na kupongeza kazi kubwa iliyofanywa na wabunge wa bunge la 11? Niwaombe wabunge wenzangu na hasa wabunge wa Chama cha Mapinduzi, bebeni ajenda ya mafanikio makubwa ya bunge letu, ndiyo itakayotuvusha mwaka 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitatoa mifano. Wewe mwenyewe umedhihirisha kwa mifano dhahiri kabisa kwamba bunge hili limefanya kazi itakayokumbukwa na vizazi vyote katika nchi ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeunda kamati hapa kwenye bunge hili hili la 11. Kamati hiyo imeweza kuisaidia serikali kuweka mfumo wa kupata faida ya nchi kwenye madini ya vito katika nchi yetu ya Tanzania. Leo hii mbunge anapata wapi courage na kusema bunge hili halifai na halijawa na mvuto, halifanyi kazi zake linavyotakiwa? Mbunge gani huyo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Mheshimiwa Mwenyekiti, leo nitawaeleza Watanzania. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge lako hili Mheshimiwa Mwenyekiti limeweka historia ya kutunga sheria ya kuhifadhi maliasili za nchi yetu ya Tanzania. Ni bunge hili la 11 chini ya uongozi wako Mheshimiwa Job Ndugai, na sio mtu mwingine yoyote. Leo hii wabunge wanapata wapi courage ya kulibeza bunge hili badala ya kujisifia na kwamba ni kazi nzuri tuliyoifanya ambayo pia inaendana na mipango mizuri ya serikali yetu ya awamu ya 5. Mheshimiwa Spika, bunge hili limetunga sheria ya msaada wa sheria kwa Watanzania watakaohitaji kusaidia kwenye masuala ya sheria, hata wanyonge kwenye maeneo ya vijijini. Ni bunge hili la 11. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesema waheshimiwa wabunge wenzangu, tabia ya kulibeza bunge letu na mwenendo mzima wa bunge si tabia njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitamalizia la mwisho kwa ufupi sana. Wakati tunachangia humu ndani, na hasa kiongozi wa upinzani alipokuwa anachangia humu ndani, alitaka kupotosha umma Na kutaka kuyajadili madaraka ya Mheshimiwa Rais ya uteuzi wa viongozi eti kwamba anafanya uteuzi huo kwa upendeleo. Hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 36 ibara ndogo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne inatoa mamlaka kwa rais kuanzisha na kufuta nafasi za madaraka ya namna mbalimbali katika utumishi ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara hiyo inasema hivi, ibara hiyo haisemi rais atakapokuwa anafanya uteuzi eti aangalie ukanda. Haisemi hivyo ibara yetu kwenye katiba. Haisemi rais anavyoandaa na kufanya uteuzi aangalie makabila mbalimbali kwenye nchi ya Tanzania. Haisemi hivyo hiyo ibara. Ibara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, haisemi rais atakapokuwa anafanya uteuzi eti aangalie rangi ya Mtanzania. Haisemi hivyo. Unasimamaje ndani ya bunge kuhoji uteuzi wa Mheshimiwa Rais wa nafasi ambazo amepewa kikatiba? Ni upotoshaji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini niseme tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona wateule wa Mheshimiwa Rais wanafanya kazi vizuri. Ameteuliwa hapa Mheshimiwa Mwanri kutoka Siha na ni mkuu wa mkoa wa Tabora, anafanya kazi nzuri sana. Ameteuliwa Mheshimiwa Mnyeti kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara, anafanya kazi nzuri sana. Ameteuliwa hapa mama yetu Mama Anne Kilango, jembe la nguvu kutoka Same, anafanya kazi nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nina orodha ndefu nikiisema hapa ni ndefu kweli, lakini uteuzi huo unafuata madaraka ya kikatiba. Kwa hiyo niwaombe sana wabunge wenzangu, niwaombe sana tusiingilie madaraka ya rais aliyopewa kwa mujibu wa katiba. Anayafanya kwa utashi wa hali ya juu, na ukiangalia ibara ya 34 inamtaka ateue watu watakaowajibika kumsaidia kubeba dhamana kwa niaba yake yeye mwenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kuniongezea muda, na baada ya kusema hayo ninaunga mkono hoja iliyoko mbele yetu 100%. Nakushukuru sana.